Yawasilisha mswada wa sheria ya madaktari wenye dhumuni la kuwa na sheria moja itakayosimamia madaktari wa meno. Rais Yoweri Museveni wa Uganda afungua rasmi bunge la Afrika Mashariki akisisitiza matumizi bora ya rasilimali watu. Katika habari za kimataifa, matetemeko matatu ya ardhi ya ukumba miji ya Italia na kusababisha madhara makubwa ya mali na watu. Na katika habari za michezo na burudani, mfume dume wa kuhamisha uundwaji wa soka la wanawake nchini na mshambuliaji Cristiano Ronaldo arejea kikosini Real de Madrid.
Na mnaitwa Mwajuma Abduli, tutakuwa sote katika taarifa hii ya habari. Tunaanza na habari za kitaifa. Na mtazamaji, tunaanza na habari za kitaifa. Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ametoa mwito kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia kikamilifu rasilimali watu iliyopo katika kujiimarisha kiuchumi na kiusalama. Rais Museveni amesema moja utajiri uliopo ndani ya Afrika Mashariki ni idadi ya watu wanaofikia milioni 162 sasa, ikiwa ni nguvu kazi inayoweza kuzalisha mali na huduma mbalimbali. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi aliyepo mjini Kampala ana taarifa zaidi.
Akihutubia katika ufunguzi wa mkutano wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Kampala, Rais Museveni amesema Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni dhaifu katika masuala ya uchumi na kiusalama, huku akitoa mwito kwa nchi wanachama kuweka masharti magumu ya uingizaji wa bidhaa za nje zinazoweza kuzalishwa ndani, akitolea mfano nguo na viatu.
All the policymakers in East Africa, including yourselves,
Kila mmoja ndani ya jumuiya mkiwemo ninyi anapaswa kufahamu kwamba idadi hii ya watu ni utajiri mkubwa na ni vyema kufikiri ni namna gani itaweza kuzalisha bidhaa na huduma kwa kutumia maarifa na nguvu kazi kuzalisha bidhaa za moja kwa moja.
highly educated, they produce products.
Aidha, Rais Museveni ameueleza mkutano huo wa bunge kwamba Afrika Mashariki sasa inajiimarisha katika masuala ya miundombinu, akitolea mfano ujenzi wa barabara na reli kwamba ni fursa nyingine kwa watu wa Afrika Mashariki kunufaika.
So I would want you to go and total up these figures.
Kwa hiyo ningependa mlichukulie jambo hili kwa umakini. Ni kiasi gani Afrika Mashariki inaagiza bidhaa kutoka Uchina, India, Japan na Falme za Kiarabu? Ni kiasi kikubwa, ni mamilioni ya dola. Hii ina maana gani? Hatutumii rasilimali zetu kikamilifu.
It must be something related.
Mapema spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Daniel Kidega akizungumza katika mkutano huo amesema baadhi ya hatua zimefikiwa ndani ya jumuiya ikiwemo utekelezaji wa soko la pamoja na kwamba hatua hiyo imesaidia kutambulishwa kwa mfumo wa pasi za kielektroniki kwa baadhi ya nchi, jambo ambalo litaondoa vikwazo mipakani. Aidha, Spika Daniel Kidega ametoa mwito kwa baraza la mawaziri wa jumuiya kuharakisha utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wa wakuu wa nchi za jumuiya kabla bunge halijamaliza muda wake.
The political federation, sir, is the pillar of integration.
Shirikisho la kisiasa, mheshimiwa, ni nguzo ya utangamano na mbinu ya uhakika kufanikisha mpango huu. Kama bunge tunafikiri ni muda muafaka sasa kurejea katika meza ya mazungumzo kuzungumzia kuhusu shirikisho la kisiasa.
Mkutano huu wa nne ya kikao cha tano bunge la tatu la Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Kampala unatarajiwa kudumu kwa majuma mawili tangu pale ulipoanza Januari 17 mwaka huu.
Mkutano huu wa Bunge la Afrika Mashariki hapa mjini Kampala, Uganda, ni sehemu ya utekelezaji wa ibara ya 5 ya mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba vikao hivi vinafanyika katika kila nchi mwanachama wa jumuiya, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo vikao vilikuwa vikifanyika katika makao makuu ya jumuiya mjini Arusha pekee. Kutoka hapa katika jiji kuu la Kampala nchini Uganda, mimi ni Ramadhani Mvungi wa Star TV.
Na mtazamaji, tuelekee kwa makao makuu ya nchi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Profesa Ibrahim Hamisi Juma kuwa kaimu jaji mkuu. Hafla hiyo kuapishwa kwa kaimu jaji mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hebu tutazame hali halisi ilivyokuwa huko Dar es Salaam.
Mimi Ibrahim Hamisi Juma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wafanyakazi wa mahakama kubadilika ili wakubali kwamba wao wanatumikia wananchi. Ni mtizamo kwamba mahakama ni mtoa huduma na mahakama ni chombo ambacho kinawajibika kwa wananchi, na majaji, mahakimu, wasajili, watendaji, kila mtu anawajibika. Nadhani hilo ni zoezi kubwa nilianza, linaendelea na inabidi liendelee kama kweli mahakama iwe chombo ambacho kinatoa haki sawa kwa wakati.
Hilo ndio jambo ambalo nadhani tutaendelea kuliwekea mkazo na kuingia hata kwenye teknolojia ya habari ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa haraka kuliko ilivyo sasa. Nimepata fursa ya kusoma sera ya TEHAMA iliyotolewa mwezi wa 5 mwaka huu, ambayo inatoa picha kwamba Tanzania miaka 20 ijayo tunatakiwa kwenda wapi. Kwa bahati mbaya mahakama tunatakiwa vile vile, au kwa bahati nzuri tunatakiwa kutekeleza hizo TEHAMA. Na mimi lengo langu ni kuhakikisha kwamba kesi zinasajiliwa, zinakuwa katika mtindo wa kielektroniki ili kuwezesha haki ipatikane kwa haraka na kuwa na uwazi zaidi ya ilivyo sasa.
Na mtazamaji, hiyo ndo hali halisi iliyokuwa huko Dodoma. Serikali imewasilisha mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii muswada wa sheria ya madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi wenye dhumuni la kuwa na sheria moja itakayosimamia madaktari wa meno ili waweze kufanya kazi kwa kuzingatia viwapo vyao, utaalamu na maadili ya utendaji kazi. Aidha, imeelezwa kuwa sheria hiyo itaangalia mabadiliko yaliyotokea ikiwa ni pamoja na kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni kwa kuwa na madaktari wenye sifa na ubora. Tupate taarifa hiyo.
Akizungumza mara baada ya kuwasilisha muswada huo mbele ya kamati hiyo, waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu anasema jambo kubwa ni kusimamia swala la maadili kwa watoa huduma za afya hapa nchini.
Suala la wataalamu wa afya sio suala ni watu ambao wana deal, ni watu ambao wanashughulikia watu, maisha ya binadamu, sio miti wala wanyama. Kwa mwisho wa siku lazima tuwe na sheria ambayo itasimamia viwango vya watoa huduma za afya, ubora wa utoaji wa huduma za afya, lakini pia itasimamia mafunzo endelevu kwa watoa huduma za afya, hasa madaktari.
Kwa upande wake, rais wa chama cha madaktari Tanzania, licha ya kupongeza muswada huo, akabainisha mambo ambayo yakifanyiwa kazi yataleta tija kwa baraza litakaloundwa.
Mteja au mgonjwa au mwajiri akikulalamika kwa baraza, baraza ndio linamchukulia hatua daktari, lakini halisemi kwamba mwajiri au mgonjwa au ndugu wa mgonjwa asipomtendea haki daktari, hatua zipi zichukuliwe. Kwa tunahitaji baraza liwe huru, na ili liwe huru tunahitaji liwe na ofisi zake pia nje ya majengo ya wizara, lakini na uteuzi wa wale wajumbe wa baraza ushirikishe wanataaluma.
Nao baadhi ya wabunge wa kamati hiyo na wadau wa sekta ya afya wakatoa mtazamo wao kuhusiana na muswada huo.
Imekuwa ni moja ya changamoto nchini. Watu wanaenda wanajitambulisha kwenye TV, kwenye maredio na vyombo mbalimbali vya habari, anajiita mimi ni dokta fulani. Kwa hiyo sheria hii inaweka nayo vigezo, hususan katika sekta ya afya, nani atakuwa anaitwa daktari na nani ambaye hapaswi kuitwa na daktari.
Watakuwa na baraza lao ambalo linatambua, na pale ambapo waganga wanakosea katika ethics zao na katika ile utaratibu wao wa kanuni za masharti ya uganga, basi baraza linachukua hatua, na pale ambapo mtu anaona kwamba hatua hiyo ambazo zimechukuliwa labda za muathiri, kwa kupitia baraza pia tumempa nafasi ya kukata rufaa.
Sababu hili baraza linaongelea linahusu wataalamu, na sisi tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na chombo kitakachokuwa katikati sasa ya wataalamu na wananchi ambao ndio wadau wa afya, ili basi iweze kukusanya kupata maoni ya wananchi na kuyawasilisha katika baraza.
Kufanyiwa marekebisho kwa sheria hiyo kunatokana na ongezeko kubwa la madaktari na wataalamu wa afya shirikishi hapa nchini, ambapo sheria inayosimamia madaktari hapa nchini ilitungwa mwaka 1920 na kufanywa marekebisho mwaka 1959. Kutoka mkoani Dodoma, Brian Moses, Star TV.
Vyama vya waandishi wa habari vya mikoa vimefungua kesi ya kupinga sheria ya huduma ya vyombo vya habari kwa madai ya kwamba baadhi ya vyombo vya sheria hiyo vinakiuka katiba ya nchi na kukandamiza uhuru wa habari wa kujieleza. Kesi hiyo namba 2 ya mwaka 2017 imefunguliwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza na Muungano wa Vyama vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC. Tupate taarifa hiyo.
Mswada umeandikwa katika mfumo unaotekeleza haki na wajibu wa vyombo vya habari.
Mkurugenzi mtendaji wa vyama vya waandishi wa habari Tanzania Bwana Abubakar Karsan amesema sheria hiyo inakiuka ibara ya 18 ya katiba ya nchi.
Katiba pia inatoa haki kwa kila mtu kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia kuhusu masuala muhimu kwa jamii.
Kwa upande wao, wanasheria wawili kati ya sita wanaounda jopo la upande wa walalamikaji katika kesi hiyo, mabwana Jebra Kambole na Jenerali Ulimwengu, wamesema kwamba wameomba mahakama kuipitia sheria hiyo.
Mahakama ipate fursa ya kuiangalia na kutoa tafsiri sahihi kama ni kweli inakiuka au haikiuki hiyo katiba. Kwa hiyo ni jambo la kikatiba ambalo wametimiza kama wananchi wa Tanzania, lakini pia kama mashirika ambayo yanatetea haki za waandishi wa habari kufanya kazi zao, lakini pia haki ya wananchi wa kawaida kupata taarifa sahihi na kwa wakati, taarifa ambayo inahusu mambo yao ya kila siku.
Naye mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Mwanza Bwana Osolo Nyawanga ametoa wito kwa wanahabari wote kushikamana katika kesi hiyo yenye maslahi mapana kwa jamii.
Kwa kweli hatuna namna nyingine, kwa sababu wabunge walishaamua. Sisi hatuna namna nyingine ya kuweza kutetea wananchi na kutetea waandishi wa habari, isipokuwa njia tulionayo ni hii tu. Ni lazima katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilindwe kwa mujibu wa sheria, na hii ndiyo njia yenyewe.
Hii ni mara ya pili kwa sheria hiyo kupingwa mahakamani katika muda usiozidi wiki moja, kwani mapema wiki iliyopita Baraza la Habari nchini MCT na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania walifungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki. Wakati huo huo, Baraza la Habari nchini MCT na Umoja wa Vyama vya Waandishi wa Habari vya Mikoa UTPC kwa kushirikiana na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini wameshutumu kitendo cha kupigwa kwa wanahabari mapema wiki hii na polisi huko mkoani Geita.
Kama mkutano ni haramu, mwanahabari bado ana wajibu wa kukava mkutano huo na kusema mkutano huu ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, na kama ni haramu vile vile watu wajue kwamba kitu haramu kilitokea. Kwa hiyo hatuoni sababu yoyote ya mwandishi kuingizwa katikati ya siasa hizi na kuanza kupigwa marungu, kuvunjiwa kamera na kadhalika.
Sasa wanajenga mazingira tukiwaona tuwe tunawaogopa. Hii hatuikubali hata kidogo. Tunawataka na kuwasihi sana wao watekeleze majukumu yao na sisi tutekeleze majukumu yetu kwa maendeleo ya taifa hili, kwa maendeleo ya Watanzania.
Waandishi wa habari, pengine polisi wetu Kwa kushirikiana na wale ambao wanafanya nao kazi hawataki nyinyi mkatoe zile taarifa. Pengine ni kwa sababu kinachofanyika pengine labda ni kinyume na katiba na sheria, hiyo sio yetu, lakini hawataki nyinyi mkatoe hiyo taarifa. Sasa ndio hali ambayo ilivyo.
Ni Novatus Makunga, Star TV, Mwanza.
Halmashauri ya wilaya ya Chato imetoa wiki 2 kwa maofisa uvuvi wilaya humo kuhakikisha wanatokomeza uvuvi haramu na kuwataka wote watakaoshindwa kutekeleza zoezi hilo wajiondoe kwa hiari yao katika utumishi wa umma. Hatua hiyo inakuja kufuatia msako uliofanyika hivi karibuni kupitia taarifa za wananchi ambazo zimesaidia kukamata nyavu haramu 1540 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300, tofauti na operesheni ikiandaliwa serikalini. Operesheni zinazoandaliwa na serikali zinadaiwa kukosa usiri kutolewa na hivyo kuwafikia wavuvi haramu ambao hukimbia kwa muda kusubiri operesheni kupita. Tutazame taarifa hiyo.
Ziwa Victoria ambalo ni tegemezi sana kwa wakazi wa mkoa wa Geita kutokana na wilaya zake kutegemea sekta ya uvuvi katika kuinua kipato cha wananchi na halmashauri. Samaki wengi wanavuliwa chini ya inchi 50 na wanauzwa katika masoko mbalimbali, na sasa msako utakuwa unafanywa kuanzia mialoni. Mkuu wa wilaya ya Chato Shabani Terambe anafika katika soko kuu la Chato na kutoa elimu ili zoezi likianza wafanya biashara wasilalamike.
Kidogo amezidi. Kwa hiyo kuanzia waliozidi ndio tunavua. Na tunaenda kuambia wavuvi wakikamata kama hawa hawarudishi. Ingawa bahati mbaya wanakuwa wameshawaua. Kwa hiyo tunataka sheria ifanye kazi.
Watendaji wa kata, vijiji, wenye viti wa vitongoji nao wamepewa dhamana kukamata wanaouza samaki wadogo.
Kwenye kata zingine, kwa niaba ya tarafa tunawasiliana na watendaji wengine wa kata na vijiji kwa ajili ya misako ya barabarani, kwenye magari.
Nyavu haramu zimekamatwa na wananchi ndio wamesaidia kufanikisha hili, na ukiangalia operesheni zilizokuwa zikifanywa hazizai matunda na ili gharimu zaidi ya milioni 6 kwa operesheni moja kutekelezwa.
Tumezuia gharama za operation. Ukifanya kampeni na operation watu wanatoa siri kwenye ngazi ya BMU, kwenye ngazi ya utendaji.
Timba, makokolo, katuli na nyavu ndogo ndio zinatumika sana katika uvuvi haramu. Wananchi wameomba sasa zana hizo zidhibitiwe kule zinapotoka.
Maana kama kwenye maduka kwa mitego hizi hazimo, hizo samaki zinakuwa hazipo. Kwa hiyo viwanda vile vikifungiwa vikatiliwa mkazo, ili mitego hazitafanyaje, hazitaonekana huko.
Kama leo walitoa elimu hivi kwa mtu ambaye amepata elimu ni mchache, lakini wengine hawajapata elimu kama hii. Kwa hiyo inapotolewa elimu, mtu anaenda kufanya kitu ambacho anakuwa amekifahamu.
Kusaini mkataba huu ni kipimo cha utendaji wa kazi kwa mtumishi, na wametakiwa kutambua kuwa Ziwa Victoria ndiyo mapato ya halmashauri na ndiyo maisha ya wakazi wa Chato. Nyavu haramu zinateketezwa. Atakayekutwa nazo sasa, sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003, adhabu kwa atakayekamatwa na samaki wachanga ni faini kati ya 200,000 hadi 3. Akirudia tena kosa hilo atapata adhabu mara mbili ya hiyo na kifungo kisichozidi miaka 2.
Wakati wa nyuma mapato yalikuwa mazuri sana kipindi cha nyuma, na nafikiri labda kwa sababu na samaki zilikuwa zinapatikana, ingawaje zilikuwa zinapatikana zingine changa changa, lakini baada ya kukamata kufanya doria mapato yameshuka kidogo, kwa sababu baadhi ya wavuvi wengine hawajiamini, wanakimbia wanaenda wilaya zingine.
Swala la uvuvi haramu imekuwa ni changamoto ya muda mrefu, ingawa watendaji wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine, kama si kumaliza basi walau kupunguza. Ukiangalia katika halmashauri ya wilaya Chato inategemea mapato katika sekta hii ya uvuvi, ambapo kwa mwaka inakusanya zaidi ya milioni 300. Kutoka hapa mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.
Jeshi la polisi mkoa wa polisi wa Tarime na Rorya linamshikilia mzee Agustino Oguta mwenye umri wa miaka 81, mkazi wa kitongoji cha Nyamasanda wilaya ya Rorya mkoani Mara na wenzake watatu kwa tuhuma ya kukutwa na zao haramu la bangi kavu yenye uzito wa kilo 1080. Taarifa yake Jumanne Ntono kutoka mkoani Mara inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa mkoa wa polisi wa Tarime na Rorya, kamishina msaidizi wa polisi Andrew Sata anasema bangi hii ilikamatwa katika kitongoji cha Nyamasanda Juu, kata ya Ikoma, wilaya ya Rorya, na ilikuwa imefungwa misokoto mikubwa maarufu kwa jina la tarifu, ikiwa imefichwa ndani ya ghala la mazao ya chakula na nyingine juu ya dari la nyumba.
Askari katika operesheni zao walifanikiwa kuwakamata watu watatu ambao ni Onyango Aoli Ojwang miaka 72, Mjaluo mkulima; Simon Ogaga Odili miaka 80, Mjaluo mkulima, huyu ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamasanda Juu, pamoja na Rosalia Agustino Buta miaka 81, mkulima Mjaluo mkazi wa Nyamasanda. Hao walikamatwa na bangi kilogramu 294.4 ikiwa imehifadhiwa kwenye magunia 9.25 yaliyofungwa kwenye misokoto mikubwa ya bangi maarufu kwa jina la Tarifu. Pia mnamo tarehe hiyo kwenye kitongoji cha Nyamasanda Juu walifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Samuel Ayuyu miaka 37, Mjaluo mkulima, akiwa na bangi kavu kilogramu 790.394. Yeye alikuwa amehifadhi kwenye maghala ya chakula, yaani vienge viwili vya chakula pamoja na ndani ya nyumba yake.
Kutokana na tukio hili la wananchi kuendelea kujihusisha na biashara na kilimo cha zao haramu la bangi, Kamanda Andrew Sata anatoa wito kwa jamii.
Na jamii kwa ujumla, kwamba tunapaswa kufanya shughuli zilizo halali za kilimo cha mazao na tuache kulima mazao ambayo yamepigwa marufuku, ambayo tunarudisha nyuma shughuli za kujiletea maendeleo binafsi nyumbani. Hivyo unajikuta watu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani na kushindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo tufanye shughuli halali ambazo zinaweza kupatia vipato
Pia Kamanda Sata anaeleza mikakati ya jeshi la polisi katika kukomesha zao la bangi Tarime Rorya.
wananchi wa eneo hili. Lakini mikakati tulionayo sasa hivi tunawashirikisha wale viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa walio waadilifu. Maana viongozi wengi sana wanaonekana wanajishughulisha na swala hili la ulimaji wa bangi. Wale viongozi ambao ni waadilifu tunashirikiana nao sasa, pamoja na kuanzisha mikakati ya ulinzi wa jamii MUJATA, ambao inasaidia kupata taarifa za wahalifu hasa walimaji wa bangi katika mashamba yao maeneo ya vijijini.
Jeshi la polisi linaendelea kuwahoji watuhumiwa hawa. Mara baada ya mahojiano watafikishwa mahakamani kujibu shtaka. Jumanne Ntono, Star TV, Rorya, Mara.
Na mtazamaji, turejea hapa Mwanza ambapo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini David Kafulila amerejea katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho alikitumia kabla ya kuhamia NCCR Mageuzi. Utambulisho wa kurejea kwake umefanyika katika kikao maalum cha chama hicho kanda ya Ziwa, huku yeye mwenyewe akijinasibu amerejea katika chama kilichomlea kisiasa.
Basi naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kafulila azungumze uongozi wake kwa dakika 2-3.
Hiki chama ndicho ambacho kilinitengeneza hivi nilivyo, hata Watanzania wakanifahamu. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo siku zote nimekuwa nikiiona kwamba wakati nilipojifunza kuanza kufanya siasa nikiwa na rafiki zangu kina Mnyika, tuko chini ya Mheshimiwa Mbowe, wakati huo chama hakijawa hivi. Ninaona kwamba sifa zote hizi na heshima yote hiyo ambayo nimeipata kokote kule ambako nilikopita ni kwa sababu ya kutengenezwa na chama hiki. Hiki chama, Waheshimiwa wajumbe, ni chama cha mapambano, ni chama cha makamanda, na ndio maana tunasema kwamba huwa hakuna kulala.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kurejea rasmi kwa Chadema huyo David Kafulila ndio inatupumzisha. Tutakaporejea ni jicho letu mikoani.